Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du. Kabla hatujaanza darasa, tungependa tuwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, ambao kwamba hawayapata nuru ya Uislamu Mwenyezi Mungu awaongoze wapate nuru ya Uislamu, waliokuwa mbali Mwenyezi Mungu awarejeze salama, ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, na ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kusikilizana na kuhatimishana. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie. Walioazimia kwenda safari ya hija Mwenyezi Mungu awakamilishie na awatekelezee matamanio yao, na ambao hawakuwafikiwa mwaka huu Mwenyezi Mungu asiwafishe ila na awapeleke viwanda vyema. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mada yetu leo twaingia katika kuelezea namna ya kuhiji. Tumeeleza adabu za hija, sasa twaingia kueleza ahkamul haji. Hija ni faradhi kwa kila Muislamu angalau katika umri mara moja, na kadhalika umra ni faradhi kwa Muislamu angalau katika umri mara moja. Na nimewahi kuzungumza lakini nalirudia tena, ikiwa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahi kujalia kwenda mara mbili mara tatu, mara hii ni jaribu kupeleka mwendani wako. Na nimezungumza faida ya kumpeleka mwenzako. Kuna faida mbili. Faida ya kwanza, ukenda wewe mwenyewe ukikosea huwa mmewe umekosea. Kwa lugha ya kisiku hizi huwa hakuna excuse, umekosea. Lakini ukimpeleka mtu hata akikosea wewe thawabu utapata kamili. Kwa hiyo utapata thawabu kamili kwa wewe andikiwa automatical tayari. Ile ukishakumkamilishia ile safari, akiondoka tu wewe tayari ushapata thawabu za hija. Pili, utakuwa umepata na thawabu za kumhijisha mtu. Sasa ona, thawabu za kumpeleka mtu ni nyingi kuliko thawabu za kwenda wewe mwenyewe. Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu amewahi kuwafikia kwenda kutekeleza faradhi ya haji, jalia basi mwaka huu na wewe mpeleke mtu. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahi kuwafikia kwenda kutekeleza faradhi ya umra, arsil ghairak, na wewe mpeleke mwingine, ili na wewe upate zile thawabu za vitu viwili, kumpeleka mtu na thawabu ile ile. Man jahaza ghazian faqad ghaza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia mwenye kuwa ni sababu ya mwenzake kufanya jambo lolote la kheri, na yeye huhesabiwa kama alofanya. Hija kama tulivyoeleza huwa ni faradhi zikipatikana zile shuruti za kulazimu hija, kama tutakavyokuzieleza sharuti za kulazimu hija. Hija huwa ni sunna kwa watoto wadogo na watumwa. Hija huwa ni karaha, si uzuri uende katika mwaka ambao kwamba una uhakika kwaweza kutokea matatizo fulani katika safari yako. Mathalan, wewe ndiye utakao kupita, kuna vita na lazima upite ndia hiyo.
La tulqu biaidikum ila tahluka, kwambia la, subiri mwaka hunu utakwenda mwakani. Kadhalika ni karaha kwenda hija kwa kuomba watu, muombe huyu muombe huyu, la. Maadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayakuwafikia usende hija. Ni kama ule mwenye deni, mtu ana deni, yeye bora ni alipe lile deni kuliko kwenda safari ya hija, na huruhusiwi kwenda hija ikiwa una deni, ila baada ya kuhakikisha yule mwenye deni amekuruhusu uende safari kama ile. Kwa maana si maana mwenye deni hendi hija, lakini huruhusiwi kisharia kusafiri safari yoyote hata kama ni ya hija, ila baada ya kumtaka ruhusa ule anayekudai. Ila ikiwa lile deni amekwambia mathalan, deni langu bwana utanilipa Januari, na wewe hija ni hii August, hija ni Septemba, kwa hiyo bila shaka muda wa deni bado, na ukajua kwamba hapo insha Allahu taala mambo yakiwa yaenda namna hii utaweza kumlipa. Asli hata deni likiwa ni muajjal, deni likiwa ni la baadaye, uzuri ni ile baraatu dhimma, uepukane na ile dhima ya deni. Kwa hiyo utaona deni pia ya kuangushia yaiondosha faradhi ya hija, waambiwa mwanzo lipa deni kisha ndio ende hija. Ila mwenye deni akakwambia mimi ni radhi, wewe nenda katekeleze hiyo faradhi, na si lazima uombe jeni kifa, kwani usipokwenda ukifa itakuwaje? Sasa utabakia hapa hapa, huendi hija, ukifa ndo lile deni litakuwa haliko. Kwa hiyo umepata mtu uko tayari kupeleka hija, nenda mwelezee, bwana, mimi nimepata mwanangu ataka kunipeleka hija, kwa hiyo na wewe wanidai ruhusa, ingawa uzuri zaidi mwambie ule mwanao, mwanangu, badala ya kunipeleka hija mimi nadaiwa, fadhali unilipie lile deni. Lakini ukilipiwa deni utajulikana na nani? Ukienda hija watu wote watajua fulani ameenda hija, au sio? Lakini ukilipiwa deni, lakini ile ni dhamana iko kwenye shingo yako, usipoilipa hapa haisameheki, utakuja kuilipa huko. Hija huwa ni haramu kama mwanamke kwenda kuhiji ikiwa hakupata maharimu yake, au nisaun thuqa, wanawake wenzake ambao ni waaminifu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, la tusafiru almar'atu illa ma'a dhi mahramin, mwanamke hafai kusafiri safari ya kilomita zaidi ya 76 ila pamoja na maharimu wake, au kuwe kuna wanawake waaminifu katika safari ile. Hata safari ya hija lau hatopata maharimu au wanawake waaminifu ambao kwamba watasuhubiana nao katika ile safari, haimlazimu kwenda hija. Na hapa kuna masala. Siku hizi ule Saudia huambiwa, wanazuoni wa fikihi hukwambia afaa mwanamke kwenda hija akiwa na maharimu au akiwa na wanawake wenzake waaminifu. Hii ndiyo sharia. Kanuni ya Saudia hawataki hili, wataka lazima maharimu. Sharia imeruhusu kukiwa kwenye msafara kuna wanawake ambao wanawake wale ni waaminifu, na ule mwanamke ataingia katika wale wanawake, afaa kusuhubiana naye katika safari ya hija. Madhehebu yote yafaa. Saudia wakakwambia serikali lazima huyu maharimu, wao kwambia lazima maharimu. Sasa hawa maagent hutengeza karatasi, Fathi enda Maka, basi Fathi huyu atakuwa ni mke wako. Katengezwa na cheti feki kikapelekwa fulani memoa fulani kwenye karatasi Saudia kule, ukajulikana huyu mke wake ni huyu na si mke wako, lakini ni namna ya kupata visa. Je, makosa hii haramu? Ikiwa utaitakidi kwamba ni Ni kweli ni mke wake, ni haramu. Lakini ikiwa kwamba wako wanawake waaminifu, mathalan mimi usafiri na mke wangu, kuna na ukhti yake ataka kwenda, mimi nasafiri na mke wangu, kuna na ukhti zake mathalan wawili watatu ataka kwenda, mimi si maharimu ya ukhti zake mke wangu, au sio? Wale si maharimu zangu, lakini wanaye mwanamke ambao lao kukatokea jambo lolote, ule mwanamke atawashughulikia wale, na ule mwanamke akitaka jambo lolote kwa mwanamume, niko mimi maharimu ya ule mwanamke. Upo hapa yafa. Sasa ingawa haiwezekani mimi nitengezewe karatasi, mimi nimemuoa mke wangu na nimemuoa ukhti yake, atazengelewa mwingine, lakini yeye hendi na yule kisharia. Kisharia yuenda na ukhti yake, na ukhti yake ana mimi mume wake. Mungu anijalie na mimi niende naye mke wangu, tamani kwenda naye hija. Au mimi nenda na mamangu, mimi nenda na mamangu na mke wake ndugu yangu, mke wa ndugu yangu, mke wa ndugu yangu si maharimu yangu? Mke wa ndugu yangu na mke wako wewe kwangu mimi kisharia ni nini? Sawa sawa. Mke wa ndugu yako, mke wa ndugu yako si maharimu yako. Hufai kumpa mkono, hufai kukaa naye bila ya kuwa amejifunika vizuri, hufai kuziona nyele zake, hufai. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, aliposema katika hadithi, iyyakum wadukhula ala nisa, tahadharini kuingia sehemu ya wanawake. Kwenye nyumba kawaida huwa kuna sehemu ya wanawake. Mmoja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, afaraaita alhamu, je, ikiwa shemeji yako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yeye, alhamu almaut, shemeji shemeji zimata zinyata. Oh, shemeji ndio kifo, hatari. Haya maneno ya Mtume, shemeji ndio hatari zaidi. Usimakini wewe, ami nenda kwa shemeji yangu, maadamu ndugu yako hayuko usende kwake. Watu wengine wenda wakalala kwa ndugu yake, wakalala yeye na mkewe nduye tu nyumba moja. Ati nini ndugu yangu? Ati kisingizo, mimi mlea ndugu yangu. Kumlea mtu haiwi ni mtoto wako, haifanyi awe chake ni maharimu yako. Ina maana mimi kama sikumlea mtoto wangu, mke wake si maharimu yangu? La, ni maharimu yangu. Mathalan mimi nimemlea ndugu yangu kuanzia mdogo mpaka amekuwa mkubwa, mpaka nimemwozesha. Na mtoto wangu mimi mwenyewe sikumlea, ameelewa na mtu mwingine, amelelewa na mamake mpaka amebalighi. Hawa wawili wakioa, maharimu ni nani atakuwa katika wale wake? Ni mke wa mtoto wangu. Huyu ndugu yangu nimemwozesha mimi, mtoto wangu sikumwozesha mimi. Hata kama hukumwozesha, mtoto wake ni maharimu yako. Na huyu ndugu yako ulomwozesha wewe, mke wake si maharimu yako. Lakini sisi twenda kinyume, haifai, ni haramu. Sasa mimi ikiwa nasafiri na mamangu na kuna mashemeji zangu, wake zake ndugu zangu, wafaa kusafiri? Maharimu yao nani? Kwa sababu wako na mwanamke ambaye kwamba ule mwanamke uko na maharimu ambaye ni mimi. Hija huwa ni haramu mwanamke asipopata maharimu yake, au kuhiji bila idhni ya mume, kwa madhehebu ya Imam Shafi peke yake. Madhehebu ya Imam Shafi hija pia yataka idhini. Madhhabi ya imamu wengine watatu wasema la, lazima akipata uweza mwanamke lazima aende, mume atake asitake, kwa sababu hili ni jambo la faradhi. Na tofauti ilikuja kwamba katika masala ya hadithi kwamba je, hija hukulazimu mwaka ule ule ukipata pesa, mathalan wewe umepata zare, inshallah usikate tamaa. Wajua usiseme sisi inshallah mwakani, sema inshallah mwaka ununu, inshallah Mwaka huu huu kwa Mwenyezi Mungu si kazi. Asubuhi mtu akakugongea fati, vipi? Utakwenda hija? Kuna tikiti? Ona? Lakini wewe mwenyewe zingine wajipigia fali wewe mwenyewe, inshallah sisi bado bwana. Mwenyezi Mungu hayatuandikia. Wajuaje wewe umeshatungia buku la Mungu? Wewe sema inshallah. Mtu akikuuliza vipi unao azma ya hija, mwambie inshallah azma ninayo. Hatua tu. Swahili kwambie msafiri safari si hatua, safari ni tikiti, nauli. Nakumbuka kisa cha bwana mmoja alikuwa akienda akiagaaga watu, bwana inshallah mwaka huu lazima safari. Wajua zamani ukimwaga mtu atakupa kiembe na kipwera, basi shika hii itakusaidia, au sio? Sasa yeye kuambia Shabani huagaaga watu, anena alitumia ni system, kaagaaga mpaka akifikia mfungo kwanza, zile za kupewa pewa bashishi bashishi takuwa imekamilisha tikiti. Akaaga akaaga, ikifika mfungo kwanza hana chochote, imepata katiti. Watu huondoka, kumuuliza vipi bwana wewe, si ulituambia huondoka? Akanena Waswahili walinena bwana, safari ni hatua. Jamaa akamwambia yako si hatua, yako ni nauli, huna nauli. Kwa hiyo wewe usijikatie tamaa, sema insha Allah taala na mimi katika mwenye kwenda hija. Haiwezi kukulazimu wewe ila zikipatikana sharuti zitakiwazo, na hizi sharuti ziko mbili. Kuna sharuti za kusihi ile wewe kuweza kwenda kuhiji, yani kuna sharuti zikipatikana sharti kama hizo tutakwambia wewe wafaa kwenda kuhiji. Na ya kwanza, uwe wewe utaweza kutufu, waweza kutufu na ni Muislamu na ni mumaiz, wajua sasa kama hili ni huku ni kutufu au huku ni kusai. Ama wewe huelewi chochote, ukaenda hija, tutakwambia bado hujahiji, mtoto mdogo haelewi, au mwandazimu mmemtukua yeye haelewi. Ukimwambia zunguka uzunguka tu, lakini ukimuuliza haya umezunguka umefanya nini? Ah, sijui nimefanya nini. Haisihi kufanya amali za hija. Kadhalika alwuqufu an hajjati alislam, alwuquu an hajjati alislam, wewe kuambiwa hii hija umehiji ni hija ya Uislamu, ni lazima uwe Muislamu, uwe umebalighi. Lao umekwenda kuhiji na wewe ni kabla hujabalighi, ni kijana una miaka 8, 10, 12, huyabalighi, lakini tutakwambia umehiji, lakini ile hija hatuita ni hija yako ya Uislamu. Kadhalika uwe alhuria, uwe ni muungwana Uislamu, uwe ni mpambanufu, waweza kuelewa, uwe umebalighi. Mwanamume hubalighi kwa miaka 15 au kwa kutokwa na manii. Mwanamke hubalighi kuanzia miaka 9, sijui kwa sasa, lakini zamani wanawake miaka 9 walikuwa waweza kupata hedhi. Ima kwa miaka 9 akipata hedhi kuanzia miaka 9 au akifika miaka 15, hata kama hedhi haijatoka, kisha kufika miaka 15, na miaka 15 ni ya mwezi wa mwandamo, mwezi wa mwandamo, sababu kila miaka 30 ya mwezi wa Kiarabu ni miaka 31 kwa miezi ya Kizungu. Kila miaka 30 ya mwezi, yani wewe ukiulizwa umezaliwa mwaka gani, ukasema mimi nimezaliwa mwaka fulani, sasa utakuwa na miaka gani? Sema mimi nina miaka 31. Basi jua Kiarabu na miaka 30 tu, usipate tabu kila 30. Kwa hiyo ikiwa una miaka 30 Kiarabu, Kizungu na 31. Ukiwa na miaka 15 Kizungu una miaka 15 na miezi 6. Hija hulazimu zikipatikana sharti kama hizi. Ya kwanza ni alistitaa, uwe na uwezo wa kwenda hija.
Na al-istitaa, uwezo hupatikana kwa mambo haya. Uwezo ni kuweza kupata tikiti ya ndege kama wewe sehemu yako hauwezi kwenda ila kwa ndege, au ya meli ikiwa kwenu mwaweza kwenda kwa meli, au ya gari ikiwa kwenu yawezekana kwenda na gari. Ikiwa kwenu yawezekana kwenda na gari, hata tikiti ya gari ukipata tutakwambia umepata uwezo. Au ya miguu ikiwa kwenu yawezekana kuweza kutembea kwa miguu. Mathalan wewe na Maka si mbali, ni kama hapa na Mariakani. Hapa na Mariakani mtu aweza kwenda kwa miguu, hawezi? Hapa na Mariakani mtu hawezi kwenda kwa miguu? Niambieni kama haiwezi, mimi siseme. Aweza. Hapa na Kilifi yawezekana pia. Kwa hiyo ikiwa ni mahala pawezekana kutembea kwa miguu, tutakwambia wewe waweza kutembea. Unene, mimi hapa na Sarigoi mambo kazi, nikitoka hapa nikisikilia Sarigoi mwadhini wa kwanza wadhini wa alfajiri. Kwa hiyo tutakwambia bado uyawa na uwezo wa kwenda kwa miguu. Lakini tukinena wewe waweza kwenda hapa, mimi hapa na Voi naweza kwenda kwa miguu, basi madamu una uwezo wa kutembea kwako ni lazima uende. Kadhalika uwe una uwezo wa chakula cha kwenda na kurudi, usinene nenda Maka inshallah Mwenyezi Mungu hatoniata. Wajua mimi mnifahamu vizuri hapa. Sisi tunazungumzia mambo ya kuambiwa wewe sasa ni lazima, manake uwezo unao, tikiti unayo na chakula unacho. Lao mimi nina tikiti, senti za kula sina, kwambia bado haijakulazimu, bado haijakulazimu. Lazima uwe na uwezo wa tikiti na chakula cha kwenda na kurudi. Ena kwani kila mwenye senti hupata chakula? Ni kweli si kila mwenye senti hupata chakula, lakini Mwenyezi Mungu hataki kukukalifisha akwambie tu haya we tawakkal ala Allah. Waweza wewe kutawakkal ala Allah yako kweli kweli? Kuna wengine hawawezi maana tawakkul, hawajui maana tawakkul. Yeye ukimwambia bwana ukifanya jambo fulani, mathalan sahaba Abdurrahman bin Auf aliulizwa, umewatia nini watoto wako baada ya kufa? Umewatia nyumba, umewatia duka? Akajibu jawabu hili, sikiliza, mimi siwaogopei watoto wangu umaskini baada ya kumsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akinena maneno haya, yoyote atakaye kusoma suratul Waqi'a, idha waqa'atil waqi'a, kila siku, lam yusibhu faqa, haiwezi kumpata yeye umaskini. Mtume swalla sallam anena kwamba atakaye kusoma idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatun rafi'a idha rujatil ardu raja, mpaka mwisho. Mtu kama huyu hawezi kupatikana na umaskini. Sasa mimi baada ya kusikia neno kama hili kwa Mtume na watoto wangu nimewafundisha sura kama hii, siogopi tena kwa wao umaskini. Sasa wewe kweli utaamini idha waqa'atil waqi'a, utaamini kazi? Swala hilo. Huyu Abdurrahman bin Auf alikuwa ni sahaba tajiri, lakini yeye si hamu yake kwamba akifa watoto wangu niwekee nyumba, niwekee nini, watoto wangu niwekee hili alilonena Mtume. Yani hili alilonena Mtume lina uhakika zaidi kwangu mimi kuliko hizi senti nilonazo mimi. Huambiwa haqiqatu tawakkul an yakuna mimma fi aidi llahi awthaqu bika mimma fi yadik. Yani wewe umeshika pesa mfukoni, hii senti, ukaulizwa hii na pesa alokuwekea wewe Mwenyezi Mungu, ipi wewe waiona haswani yako? Hii nayo mkononi, hiyo ndo yako. Basi wewe hujawa na tawakkul. Tawakkul ni kuwa ile iliyoko kwa Mwenyezi Mungu, riziki iliyoko kwa Mwenyezi Mungu kwako wewe una hakika nayo kuliko hii pesa uliokuwa nayo mkononi, kwamba ile wama min dabbatin fil ardi Illa ala Allahi rizquha, mimi hakika nayo hiyo kuliko hii, hii haiyawa riziki yangu, mtakapokuwa mmeitumia ndio sawa. Wengi leo huona zile pesa aliyoweka benki ni zake, mara ukasikia benki fulani imefilisika, ukamsikia ustadhi, niombea Mungu wallahi kitu uniuma. Kiume kwa nini bwana? Ni hayo sikukusikia wewe, benki fulani bwana imetangazwa imefilisika, nilikuwa na 1.4, nilikuwa sijui na 4 point something milioni hizo. Mwambie ulitaka mwenyewe kuifilisi. Kivipi? Mwenyezi Mungu amekwambia kwenye Qur'ani, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu. Nani atakwenda kuweka kwa Mungu? Wewe utakwenda kuweka benki? Ungeweka kwa Mungu zingepotea. Kwa Mungu hakufilisiki. Lakini wewe utakwenda kuweka kwa mwanadamu. Haya basi, natija ndio hiyo. Piga kelele sasa. Sasa zengea shekhe. Shekhe mpigia dua. Mbona ulipopata hukumzengea shekhe? Shekhe ntilia dua hizi zisipotee. Wewe shekhe humuiwa baada zikipotea ndo akutilie dua usipate. Ulipopata ilikuwa ulipopata mwite shekhe, shekhe shika na wewe 5,000 niombea Mungu hizi zisipotee. Angekuwa sawa. Lakini wewe ulipopata hukumuiwa shekhe, zilipopotea sasa shekhe dua kwa nguvu. Unani dua kwa nguvu? Wallahi kitu huniuma. Benki bwana imefungwa. Sasa shekhe akuetee tu wewe. Kwa nini shekhe haiombee Mungu akapata yeye? Akuombee wewe? Ingawa mashekhe hawatakiwi wawe na hamu ya kuomba dunia, waombe watu, waombee akhira. Nakumbuka leo kuna bwana mmoja ameniambia muiwa mtu fulani, ananiambia ule bwana ameupanchi. Ndio huitwa kupanchi, sio? Kupanchi maana yake nini? Yaani tena amepata zare. Mimi nikamuuliza wa zare gani? Akanambia bwana ule una hotline ya Uhuru moja kwa moja. La haula wala quwwata. Angalia fikra za watu, angalia mtazamo wa watu. Mbia subhanallah. Yaani mja ana namba ya mja ya moja kwa moja huonekana ameupanchi. Kamwambia waona iye mtu awe na namba ya Mwenyezi Mungu moja kwa moja utamuhesabu yeye. Baba, lakini sijua tena. Kamwambia wewe nadharia yako angalia dunia tu. Na ni kawaida kila mmoja ukiangalia ukithamini kile akipendacho, au sio? Kila mmoja kullu ina'in bima fihi yandhahu. Waarabu nena kila chombo humoya kile humo ndani. Kukiwa kuna kopo limetiwa asali litamwaga nini? Asali. Kukiwa kuna kopo limetiwa maji litamwaga nini? Maji. Kopo limetiwa chai litamwaga nini? Na moyo ukiwa umejazwa dunia utakuwa wao huangalia opportunity na nafasi za dunia dunia tu. Subhanallah. Waislamu jamanini, tuko wapi? Muislamu ifakhiri kuwa ana mwanadamu. Utamani usikie Muislamu ukimuuliza, bwana wewe mategemeo haswa yako wewe niambie, tegemea nani? Akwambia mimi namtegemea Allah. Mimi ngome yangu ni Allah. Ya salam. Man wajada Allah madha faqad, alompata Mungu amekosa nini huyo? Wa man faqada Allah madha wajad, na alokosa Mungu huyo amepata nini? Wala usimhusudu ukaona huyo amepata, wallah hakupata kitu. Alopata ni alompata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiwa wewe utakuwa ni huyu kwamba hakika waona kilioko kwa Mwenyezi Mungu, una hakika nacho zaidi kuliko uliokuwa nacho mkononi mwako. Sahaba mmoja alimwambia Abi Huraira, Abi Huraira, nataka niwe rafiki yako. Abi Huraira akamwambia waweza? Akamwambia naam, mimi nataka niwe rafiki yako. Akamwambia shati an yakuna fi ma fi jaybika ahaq ana ahaqu bihi minka. Kama kweli wataka kuwa na rafiki na mimi, shati ukubali hicho kilioko mfukoni mwako mimi nina haki nacho zaidi kuliko wewe. Akamwambia basi huwezi kuwa rafiki yangu.
Wewe taka uwe rafiki, mimi nikupe changu tu? Huwezi. Na alikuwa si maana Abi Huraira ataka kitu, lakini ataka kumuonesha kwamba usithamini kitu, thamini utu. Na leo umsikiao mtu sana amemsifu mtu, huyu ana maslahi na yeye. Tamani umsikie mtu kwambia, bwana wewe uko na nani? Mimi niko na fulani. Kwa nini? Lillahi taala. Hakuna tena lillahi, nadir. Na wewe ukiwa ni mtu wa lillahi hakuna akutakaye. Ule utapata nini na wewe? Amuiwa nani? Ayulikana na nani? Ayulikana na Allah, ayulikana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haikutoshi? Kwa hiyo ukiwa na chakula cha kwenda na kurudi, twakwambia sasa safari imekulazimu. Kadhalika amnu tariqi, ndia hiyo imeaminika, hakuna mashifta, hakuna alshabab, hakuna qaida, hakuna qaima, yani hakuna wenye ku hijacking, hakuna ndiani, ndia barabara salama. Hata kama wanachotukua ni kidogo, hufai seme aasi ukupokonya simu na watukue. Kukulazimu haikulazimu, wataka kutawakal nenda, lakini je, imekulazimu? La, sababu sharia haikuya kwa ugumu. Sharia haina ugumu, haikukwambia nenda ukapoteze mali yako, la, keti ngojea safari, safari iwe kamili. Haya, safari yako ya baharini hakuendeki, ni June Julai, sio pepo zombo huzama, waambia usende ukabahatisha, usende ukabahatisha, hatari, usiingie baharini bwana. Bahari ni kitu hatari, ni angani kutumia ndege, lakini kuna hatari, vita baina nchi na nchi, mandege ya vita yamekuwa hutembea, sende mkagongana tena huko angani. La, ngojea kutulie au ngojea mwaka mwingine. Kadhalika wujudu almai wazadi fi almawadhi almu'tada. Haya ilikuwa zamani, safari ya kwenda kwa miguu kuwe kuna visima ndiani, lakini sasa alhamdulillah. Kadhalika imkanu sair, muda bado uko, wewe umepata tikiti, visa zimeshafungwa, senti umepata, au sio? Haya, lakini embassy imeshafunga visa zake bwana, hakuna tena embassy. Mwambie asubiri mwakani. Kadhalika usafiri huko, lakini haufanani na wewe. Wajua kuna mtu aweza kuketi kwenye kiti cha sawa sawa, kuna wengine hawezi paka VIP, pate kiti cha kisawasawa, kiti pana. Maanake ziti zingine za ndege utafikiri ni hizi gari zetu za kwenda Amu, ziti za Kichina, na mtu mwenyewe pengine ana kilo 200 haingii kwenye kiti. Sasa umwambie akafanye nini? Hakuna nafasi ya ziti ziwili kwa pamoja, viwili mpaka nipate lile VIP lile ngahua kubwa. Namwambia mwaka huu hukujaliwa, ngojea mwakani ukate VIP. Si kwa yeye apenda VIP, lakini kiti cha VIP ni kipana, na yeye mashallah Mungu amempa zadahu Allahu bastatan fil ilmi wal jismi. Jitu hili wanene wana taabu. Ukisafiri na mtu mnene, ikiwa yeye amekata kiti cha dirishani, ungia wewe mwanzo, hautaka takomoya tu, maana yeye atakaa kiti na nusu, wewe utakaa nusu kiti. Sasa mwanzo ingia wewe, mwate yeye akae nusu awe konde. Uthakilisha watu sana. Nakumbuka safari moja Malindi, kuna bwana alikuwa anataka kupanda tuktuk, boda boda hii, rafiki yangu. Ule bwana muuliza bei gani? Ule bwana akamwambia 100. Ah, si ni 50 tu. Mimi kamwambia gunia la kilo 50 kwa 50, gunia la kilo 100 pia ni 50. Akanambia wewe bwana weka sherehe zako. Nikamwambia utegemea na uzito, mafuta atakayokula wewe si mafuta atakayokula mimi. Sasa ngojea, hivi Honda ikinipakia mimi na ikipakia mtu mwenye kilo 200, mafuta yatakuwa sawa sawa?
Kweli ni mtu mmoja, lakini mafuta kwa kula tofauti. Sasa ukilipishwa 200 useme nyinyi mna ubaguzi. Ni wewe mwili wako umejalia ubaguliwe. Na kuweza kuna sampuli mbili. Kuna kuweza wewe mwenyewe kwamba nafsi yako, mwili wako waweza kwenda kubashiriana na amali za hija, na kuna kuweza kwa kumpeleka mtu. Mimi siwezi. Mathalan, mtu ni amepoza, ana kisukari, sisi huita kisukari, sio kisukari ile kupoza nusu, kiharusi, ankula hii ile kupoza nusu ami kusi ile mwili mzima ile nusu. Haya, baridi kuu, amepata, ameparalyze, mtu ameparalyze, sawa? Maana siku hizi pako na kizungu ndo watu wafahamu. Ameparalyze, tuseme upande mmoja, bila shaka huyu hawezi kwenda hija, huyu choni hawezi kwenda, wenyewe mtakumpeka Maka, lakini anazo nni adi, Arabu kwambia adi fulus, ana senti. Tutamwambia wewe huwezi kwenda wewe, lakini waweza kumpeleka mtu mwingine. Huyu aitwa maadhub, mtu ambaye kwamba yeye hawezi kwenda lakini aweza kwenda kumpeleka mtu. Huyu lazima asafirishe mtu aende akamhijie, maadamu anao uwezo wa kipesa. Na ukitaka wewe nambia mimi, kama una mtu yeye hawezi, manake sharti yake lazima atafute mtu ashawahi kwenda kufanya nini? Kuhiji. Wewe huwezi kwenda kumhijia mtu ikiwa wewe mwenyewe hujahiji. Sasa mimi nitakwenda kumhijia babangu, tutakuuliza wewe mwanzo umehiji? Ah, mimi bado. Mwanzo kahijiwe. Ni kama yule ambaye yeye amepata uwezo akamwambia mkewe mwanzo, mke wangu nitaka uende wewe, mwanzo nenda wewe. Mke wako amepata ni sawa ende yeye, lakini wewe umepata ni lazima mwanzo uende wewe kisha ndo ende yeye. Una hakika wewe mwakani utakuwa na uwezo? Sema mimi mwanzo nataka kumpeleka babangu, mwanzo nenda wewe, babako baadaye. Kwa Mungu akumwandikia babako, akumwandikia, lakini Mungu amekupa wewe pesa, mwanzo nenda wewe. Sasa wewe huwezi kwenda au babako hawezi kwenda, wewe ushakwenda hija au wewe hujaenda hija, ni babako ende hija, lazima mumkodishe mtu ende awahijie. Au mtu ilikuwa hija imemlazimu, mwaka huu alikuwa na uwezo akasema mimi nitakwenda mwakani, ba inna lillahi, watu wamekwenda hija na yeye akafa. Kabla ya kurithiwa lazima mutoe nauli ya hija. Kabla ya kurithiwa lazima mutoe nauli ya hija. Sema hizi pesa za hija. Hija mwaka jana ilikuwa bei gani? 350,000 mathalan. Haya, 350,000 hizi. Mwakani ikija mutafute mtu, bwana tunataka babetu ana deni la hija atakaoenda kumhijie. Lazima akahijiwe. Mtu amekufa na aliwahi kupata uwezo wa kwenda kufanya nini? Kuhiji, lakini hakwenda kuhiji, ni deni ile. Kabla kurithiwa, msinene mwanzo toweni denullah, yeye adaiwa, toweni. Kuna na hija itatolewa baada ya kutolewa pesa za mazishi, na pesa za mazishi si chakula. Kuna watu mimi nikifa wameona shilingi 10,000 kwenye kabati, seme nenda kano kwa fulani kanunue mtele tupikwe. Haifai, makosa. Zile pesa za kurithiwa haifai kwenda kununuliwa chochote, haifai. Seme sasa hakuna maji, hakuna sukari, mimi nitaka mai maiti, mimi nitaka sukari, mimi maji ya kuoshwa tu, mpelekeni baharini pale munitie mara kwanza, mara pili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba, munitoe kwish tosha. Lakini hamfai. Kama ilikuwa hakuna ile bahari, sawa, mutatoa kwenye zile pesa za kununulia maji ya kuniosha, lakini maji ya kuniosha tele, mai zisima, mashallah, Mombasa kila upitapo, haifai. Zile pesa haifai kununulia sukari, Haifai kununulia majani, haifai kununulia. Sasa watu watakuja hata tende tusiwape. Kwani wamekuja kufungua mwadhini? Kwa hiyo kuna mambo hufanyika sisi huona ni ada tu, lakini ni makosa, ni makosa. Mtu akifa, mimi nikifa, umeona mimi hapa hii pete hii ya warithi wangu na wanangu ni haki yao. Seme pete ya Ustadhi Barka, hii ya warithi wangu, hii kandu hufai kuja na makasi wewe. Kwa miskini ustadhi, tusimtese. Fungua, fungua madamu yaweza nikafunguliwa nikavuliwa, lazima nivuliwa kwa upole. Tena watu walivyokuwa wasivyokuwa na ukosa akili, hii kandu nzuri nini ati mimi nimekufa nayo itapigiwa deki. Halo kwambie wewe, hii ni mali ya watoto wangu, hii ni mali ya warithi wangu. Hata kama nina watoto wa kike na vijana zake wa kike, kando watafanya nini? Wape wenyewe kama wataupa waume zao, lakini ni haki yao. Kwa hiyo haifai, ni makosa kutukua pesa zikatumika. Mwanzo aulizwe, ana deni ustadhi? Ana deni. Haya, kalipiwe lile deni. Alikuwa ameazimia hija, lakini hakuwahi kwenda. Haya, azengewe mtu ende akamhijie. Si senti ziko za hija, azengewe mtu ende akamhijie. Kwa hiyo hii yaitwa kuweza kwenda kuhiji kwa mtu mwingine, yaani wewe waweza kumpeleka mtu kuhiji. Hija ina vitu vitatu. Hija ina nguzo, yani kuna arkanun wa wajibatun wa sunan. Kawaida katika fiqihi kila jambo ambalo kwamba ni ruknun ni wajib, ila katika mlango wa hija hutofautiana baina arkanul haji na wajibatul haji. Tofauti yake ni nini? Tofauti yake kwamba arkanul haji, hija haiwezi kukamilika, lazima uzifanye. Wajibatul haji ni mambo ni lazima, lakini yana alternative, yana mbinu mbadala. Hukuweza kulifanya hili, badali yake fanya hili. Kisha kuna na sunna za hija. Na napenda hapa niwaambie kitu kimoja biljumla, kwa jumla, sisi Waislamu tukisikia kilma cha sunna hutukulia ni kitu si lazima, ni kweli. Lakini hebu fikiria hili neno sunna. Ukiambiwa kitu fulani ni sunna, maana yake ni nini? Maana yake ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikilipenda sana jambo hili. Kweli wewe kama wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, waweza kuliona jambo lake si muhimu? Kwa nini wewe sunna? Sunna tuna wewe. Muone Muislamu hana ndevu. Ana mimi upenda sana kunena neno hili. Wengine huyo darasani hawana ndevu, wao wapi? Utamwona amefunika mato. Lakini ni kweli, ukimuuliza kwa nini, kwambia mbona bwana wewe Muislamu mwanamume huweki ndevu, kwambia ni sunna tu. Kama ni sunna tu, Mtume angekuhimiza akakwambia uhfu liha, fuga ndevu, wakusu shawariba, punguza masharubu, wakhalifu lyahuda, tofautiana na Mayahudi. Sasa wewe watakumfuata Mtume kweli kwenye lipi? Umeshindwa hata ndevu, kumfuata lipi Mtume? Ndevu umeshindwa. Ni mfano tu nataka nikupe wewe, nena mimi bwana, wallahi tena ni kweli maneno yako ni kweli, lakini usinene ni sunna tu, ni jambo Mtume alikilipenda. Muone mtu unakuwa mkono wa kushoto, ukimuuliza kwambia bwana mbona huni kwa kulia? Kwambia si ni sunna tu. Sasa kama ni sunna, kwa nini Mtume ni sunna tu haina umuhimu? Kwa nini Mtume amwambie ya ghulam samillaha wa kul biyaminika? Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika hadi mpaka akamwapiza mtu, alimwambia kul biyaminika, akamwambia la astati'u, siwezi. Huwezi kula, hela shika kwa mkono wa kulia utapeka puani, nkujidai tu. Na utaona wale wapambe atuzishika zijiko, ha? Ikifika wakati wa mfupa, mbona hapeki kijiko? Akakiteka kile kijiko na ule mfupa ulishika lile fupa.
Mwambie sasa na mfupa pia, shika kwa hizo zijikojiko zako, kwambia litafuniki. Hata ulishike sasa. Sasa wewe huo upambe wa kushikashika zijiko, wallahi lau ungeyua faida inayopatikana ya kile chakula kukishika na mkono wako, ungekula na kijiko tena maisha. Mmoja aliniambia mimi siku hiyo, ananiambia ustadhi, salala chips ula kwa mkono. Kamwambia kwani chips zina tofauti gani haziliwi kwa mkono? Yaani mimi niokote chips mwa moya. Mimi nimekuwa kuketi hapa, mimi nimekuwa kula nde zangu. Ngetizie nimekuwa tondoa chips, mara umeinua chips imeanguka. Umeiponyeza mpaka chips imetoka tundu kila mahala, haishiki tena. Kazi. Wayua, umeona huu mkono? Angalia wewe, kila mmoja hapa amewahi kusikia nyumbani mwambia hicho chakula usitie mkono, tunataka kukiweka frijini, ukitia mkono kitafanya nini? Kitaharibika. Wewe kwani kiharibike? Kwa sababu huna mkono, tahdhimu taam. Huu mkono nyi huitaiye kile chakula kusagika. Ha? Digestion, sio? Huu mkono una digestion kabla wewe hujakitia mdomoni, kuna madini hutoka kwenye mkono, ndio kaona kile chakula kimeharibika. Yaani kile chakula kisha kidara hulainika namna hiyo. Ukisha kidara kile chakula wapwarata kimeshalainika. Sasa ukikitia mdomoni wankazi rahisi tena. Ushafanya digestion kuanzia kwenye mkono. Kijiko karibu huko. Hilo koti ndio limekufanya tukwete huko. Kijiko hakina faida kama hizo. Kisha kile kijiko huisi kimeliwa na mlevi, jitu levi latoka kunywa pombe, hujui jitu aliyapiga mswaki maisha yake tena ukiramba, kisha upewe wewe kijiko kile, ukaambiwa kijiko hichi anda kulia mlevi, ukitupe. Ya nini? Wenyewe wenye nahau wasema wa fi ikhtiyari la yaji'u munfasilun idha ta'atta an yajia muttasilu. Hunu ni muttasil, kijiko ni munfasil. Kawaida huwezi kusema amekula mimi, utanena nimekula basi, au sio? Huna haja amekula mimi. Utaambia wewe huyu Kiswahili, nena nimekula tu. Au kuna mtu ayua Kiswahili unena amekula mimi, nimekula tu. Kisha kunena nimekula yulikana wewe. Sasa huna haja kuleta zilima zingine na madamu waweza kufanya short and clear. Short and clear ni mkono wako tukua ule, wewe ataka kijiko. Kul biyaminika, kula kwa mkono na mkono wewe wa kulia. Kunwa kwa kuketi, kula kwa kuketi. Kwa hiyo sunna za hija utasikitika kila ukenda Maka wewe ukaona watu hawana hamu na hizi sunna za hija. Ukimwambia mwambia bwana, ni sunna tu hiyo bwana, tuate tumechoka. Sasa wewe utazifanya wapi nyumbani kwenu? Wewe umetoka hapa mpaka Maka, watarajia zile sunna za hija utaenda kuzifanya wapi? Ukirudi hakuna mahali pa kuzifanya ila kule kuna sunna nyingine. Ukisikia sunna ya saumu huwezi kuifanya ila kwenye kufunga. Ukisikia sunna ya kuingiliana, sasa sunna ya kuingiliana utaifanya wakati ukiwa mezani? Ukisikia sunna za swala huwezi kuzifanya ila ndani ya swala. Kwa hiyo wewe jaribu kila mahala, ukisikia kuna sunna fulani jua ni hapa, hazipatikani pengine. Na sunna jabran lilfaraidhi, kazi yake ni kuunga unga ile faradhi. Nguzo ni zile ambazo kwamba hija haiwezi kuswihi bila ya hizo nguzo. Na nguzo za hija ni sita. Nguzo za hija ni ngapi? Sita. Ya kwanza ni kuhirimia. Kuhirimia ni nini? Ni ile nia ya kuingia kwenye hija, ile nia kwamba mimi sasa naingia kwenye kufanya ibada za hija. Hii yaitwa al-ihram. Kuna kuhirimia, kuna na kuhirimia kwenye mipaka, boundary, miqat. Ile ni wajibatul haji. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka boundary, waqatalana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliweka mipaka, kila anayekuja kutoka sehemu fulani ana mipaka yake, hufai kupita. Lakini ukipita waweza kuhirimia, una penalty. Ile ndio hiyo ni wajibati.
Lakini arkanul haji, yani wewe lau ukenda ukatufu ukasai, kisha tukakuuliza wewe ulitia hii huku kutufu nia yako kufanya hija ama mazoezi tu? Hakuna hija. Anafanya hii mazoezi mwanzo kisha unaona? Sababu hija ni amal, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia innamal a'malu binniyat, amali yoyote lazima kusihi kwake ni kwa kusihi ile nia. Na iliwahi kupokewa Mtume sallallahu alaihi wasallam akinena wakati wa hija, labbaik allahumma bihajja. Wanazuoni wakatukua hii ndio ni nia ya kuingilia kwenye hija, tutakuja kuelezea kwa makini. Kisha nguzo ya pili, alwuqufu bi Arafa, ni kuweko Arafa. Kiarabu huambiwa ni alwuqufu, yani kusimama, lakini si maana lazima ukiwa Arafa uwe umesimama. Hata ukawa utakuwa umeinyosha kwenye godoro, muhimu ule wakati wa Arafa wewe uweko ndani ya Arafa. Na hii ndiyo nguzo muhimu katika nguzo za hija zote, na ndiyo nguzo ukiikosa umekosa hija yote, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia alhajju Arafa, hija yote ni kuipata Arafa. Anayepata Arafa amepata hija, asopata Arafa ameikosa hija. Alhajju Arafa. Arafa ni uwanda maalumu, lazima uweko kwenye hono uwanda sehemu yoyote, usome dua, usikize nyimbo. Ukiweko tutakwambia umesimama Arafa. Masala kuwa wewe uliipatiliza kwa namna itakiwavyo ile Arafa, haya masala mbali, lakini muhimu wewe uweko. Nguzo ya tatu ni kutufu, na hii inaitwa tawafu lifadha, tawafu ya lazima. Tawafu alifadha hii huwa baada ya wewe ukitoka Arafa, ukitoka Arafa mwezi 9 usiku, ule usiku kisha kupita nusu, watu huondoka Arafa wakaja zao Muzdalifa, wakitoka Muzdalifa wakaja Mina. Ule usiku kuna mambo manne huingia, waweza kuyafanya haya mambo manne, nayo ni ran, ran, hat, re, nuni, he, te. Ran, hat, yani rami, nahri, halqi, tawaf. Ran, hat. Haya mambo manne yote huingia ule nusu ya usiku wa ile ya Idi. Ile asubuhi ni Idi, nusu ya usiku, ule usiku wa kupambaukiwa Idi ndo huingia haya mambo manne wakati wake. Na waweza kufanya utakavyo, waweza kuanza na hili kisha ukafanya hili, yani kuna kutupa mawe, kuna kutinda, kuna kunyoa, kuna kutufu. Mambo manne haya. Uzuri mwanzo utupe mawe, kisha uje utinde, kama una mnyama wa kutinda utinde, kisha unyoe, kisha utufu. Lakini lau ukafanya kinyume, ukatufu kisha ukanyoa kisha ukatinda kisha ndo ukatupa mawe, pia imesihi. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuya sahaba akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimetufu kabla ya kutupa mawe. Mtume akamwambia la haraja, hakuna tatizo, endelea. Mwingine akamwambia mimi nimenyoa kabla ya kutupa mawe. Mtume akamwambia la haraja. Mwingine akamwambia mimi nimetinda kabla ya kunyoa na kabla ya kutupa mawe. Mtume akamwambia la haraja. Kwa hiyo ikajulikana bora alivyokuwa akifanya Mtume ni hii, lakini lau ukafanya vice versa haina neno. Lao watu toka wapi? Arafa, wakaja Muzdalifa, wakitoka Muzdalifa wakaja Mina, wakitoka Mina kutupa mawe wakanyoa kabisa, wakitoka kunyoa hushuka Maka wakafanya tawafu lifadha. Wewe ukatoka Arafa moja kwa moja mpaka tawafu lifadha, kisha ukarudi Muzdalifa. Muzdalifa ni min wajibati alhaji, si katika arkanul haji. Yani lao usipopita Muzdalifa pia kabisa hija yako itasih, tutakwambia tu una penalty. Kwa hiyo tawafu lifadha ni kutufu baada ya kutoka Arafa. Sharti ya tawafu lifadha iwe ni baada ya wukufi Arafa, haisihi Yani lazima mwanzo uende Arafa, kisha ndio utatufu tawafu lifadha. Muda wake muhimu iwe baada ya Arafa. Mathalan mimi nilisimama Arafa, nikitoka Arafa nikapanda helikopta moja kwa moja nikaja zangu Kenya. Leo mimi naweza nikaenda nikatufu tawafu lifadha, haina neno. Leo ya hija mwaka jana naweza, sababu haina limit ya wakati wake huisha lini, lakini ina limit wakati wake huanza wakati gani. Tumefahamu hapa. Kwa hiyo tawafu lifadha, maana kuitwa tawafu lifadha ni tawafu ya maana afadhu min Arafati, wameondoka sasa Arafa. Thumma afidhu min haythu afadha an-nas, kisha ondokeni Arafa mutiririke. Manake ifadha ni kutiririka, yani wewe watoka sehemu ya juu Arafa wateremka chini waja zako Maka. Hii ni tawafu ya lazima. Nguzo ya nne ni kusai. Kusai sharti yake ni lazima iwe baada ya kutufu. Baada ya kutufu, kutufu aina yoyote. Sasa mathalan mimi nimeenda zangu Maka kuhiji, nikiingia Maka nikafanya tawafu al-qudumi. Kuna tawafu yaitwa tawafu al-qudumi. Yoyote aingiao Maka ni sunna ende aisalimie ile Alkaaba kwa kutufu. Nimetufu ni tawafu ya sunna. Nikimaliza kutufu nikasai kabisa, nikasema mimi baada ya tawafu lifadha sitaki kufanya nini? Kusai. Sawa? Kwa sababu sharti ya kusai haiwezekani ila iwe baada ya kufanya nini? Kutufu. Ina maana mimi nikitoka Arafa nikija Muzdalifa nikaja Mina kisha nikaenda zangu kutufu, sina tena kusai. Na kuna watu hukosea, wamemaliza wao walisai pamoja na tawafu al-qudumi, wamemaliza kutufu tawafu lifadha. Kuna watu waenda kusai kwambia twendeni na mimi nitawapa kampuni nitapata sunna. Hupati chochote. Hakuna sunna ya kusai, hakuna sunna ya kusai, hakuna. Huwezi kwenda kufanya ibada ya kusai tu kana mimi nitasai tu, raha yangu nitakusai. Hakuna, upati thawabu hata moja. Hakuna sunna ya kusai. Iko sunna ya kutufu, wataka kutufu tu tufu, utapata thawabu. Lakini kusai tu hata bwana, raha bwana, sitopata tena kuya Maka, sio nitakuwa lini nataka kusai. Kusai ima kwa ajili ya hija au kwa ajili ya umra, basi. Hakuna kusai hivi hivi. Kisha alhalqu wa taqsir. Nguzo nyingine ni kunyoa. Kwa mwanamume sunna ni kunyoa, maana kuna watu hawapendi kunyoa. Ngaa ukenda hija nyoa, ukenda hija nyoa. Ushawahi kunyoa kipara? Nyoa tukione kichwa chako kiko vipi. Kuna watu wakwambia mimi bwana, nyoa. Kunyoa thawabu zake ni nyingi. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alisemaje? Allahumma arhamil muhalliqina, e Mola warehemu wanaonyoa. Sahaba mwa usione ni mapia kuanzia zama za Mtume wako wale wapendao manyee. Wal muqassirina ya Rasulullah, na sisi wenye kupunguza punguza mashegi. Mtume akasema Allahumma arhamil muhalliqina, e Mola warehemu wanaonyoa. Wal muqassirina ya Rasulullah, na sisi no, ya Rasulullah kunyoa kipara taka moyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema tena mara tatu, Allahumma arhamil muhalliqina. Yule akamwambia wal muqassirina ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo akanena wal muqassirina. Thawabu tatu upata mwenye kunyoa, mwenye kupunguza upata thawabu moja. Kwa nini uikoseshe? Kwa kitu gani? Huende kuzinunua hizo, zitamea. Nyoa. Ngaa kile kichwa chako pia kipigwe na jua la Maka ni haba. Usiwe mgumu, nyoa. Sasa hapa kuna masala. Kuna watu wakienda, utafanya umra, maana utafanya umra, tutakwenda kuelezea zile namna kufanya hija. Ni sunna, pia ni nguzo katika nguzo za umra kunyoa au kupunguza. Sasa wewe utafanya umra baadaye, pengine baada ya siku tatu ufanye hija. Tutakuuliza, ukinyoa kwenye umra nywele zako zitakuwa siku ngapi kumea? Ema, wiki huwa bado. Tutakwambia la, kwenye umra punguza, kwenye hija unyoe. Lakini kuna watu wakinyoa asubuhi usiku tele nye.
Ona, angalia kama mimi nimenyoa leo kwa ajili ya Ijumaa. Mimi guarantee kesho nyele tayari ziko. Guarantee. Kawaida yangu kesho nyele tayari, ukipitisha kijembe utazipata. Nitanyoa kwenye umra na kwenye hija nitafanya nini? Nitanyoa. Mwanamke sunna ni kupunguza. Sasa ukafanya kinyume wewe na mke wako, wewe ukapunguza, mke wako akanyoa kipara. Kama Wamasai, si ndio? Wamasai wanaume husuka, wanawake wakanyoa zipara. Basi na wewe ukawa umefanya namna hiyo mke wako. Mimi sunna kwa mwanamke ni kupunguza. Na kwenye hija kuna masala muhimu. Mwanamke kwenye kutawadha lazima aoshe nyele zilizokuwa kitwani. Mwanamke akiwa na mikili mirefu hafai kwenye kutawadha aoshe ile mikili, lazima nyele kwa. Lakini kwenye hiji na kufanya umra aweza kupunguza tu ncha nyele huko. Nyele muhimu, ile nyele ipunguzao yatoka wapi? Asili yake kichwani. Hata wewe si kuna wanaume weka nyele ndefu? Maana yake kuna wanaume, kuna vijana barobaro, siku moja umeona barobaro mmoja ameweka nyele mpaka hapa. Nikamwambia mbona umeweka nyele? Sema Mtume alikuwa nazo nyele ndefu mpaka hapa. Kamwambia wewe hukuweka sunna ya Mtume. Uswali dhuha yeye? Akanambia uswali witri. Yaani wewe hukumwona Mtume kumfuata kwa sunna ila kwa nyele. Na hoja mwenyewe ni kweli Mtume aliingia Maka sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wa fathi Maka, ana nakuruni, yani nyele amezifunga, amevaa na kiemba cheusi. Lakini je, ndio ilikuwa hali yake akiweka nyele nyingi? La, ni hali tu ilitokea. Wewe umekuwa huna sunna ile ya kumtaba Mtume kwa kuweka nyele. Kama ulikuwa ngao waswali na witri, waswali na dhuha, waswali qablia, waswali baadia, mwambia kweli wewe ni mtu wapenda sunna, uzimekamilisha zote. Nguo pengine ni kinyume na alivyoeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sunna kwa mwanamume ni kunyoa kipara. Tena usiende ukapiga kati, maana wengine hata Maka ataka kupiga kati. So nyoa kipara. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipohiji alimuita kinyozi, kisha akawaganyia watu nyele. Cheka. Kuka watu zipigania. Nyoa na wewe, hatukwambii uzigawanye na zitakao. Lakini nyoa. Inshallah kwenda hija nyoa, sawa? Maana kuna watu tamani kuwa wanazipara. Na mwanamke sunna ni apunguze. Nyingine atartib baina mu'dhamul arkan, kupangilia hizi nguzo. Hizi nguzo hutozifanya utakavyo wewe. Utaanza kuhirimia, kisha ukufu bi Arafa, kisha kutufu, kisha kusai. Huwezi kusai kisha utufu, haifai. Lazima utufu kisha usai kisha upunguze. Lao mtu atakwenda akapunguza kisha ndo atufu kisha asai, tutamwambia amefanya makosa, lazima penalty. Kwa sababu ndivyo alivyopokewa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya namna hii, na yeye akasema khudhu anni manasikakum, tukueni kwangu mimi namna ninavyofanya ibada, yani fanyeni ibada yenu kwa namna mimi nilivyofanya. Kwa hiyo yeye alivyofanya, alihirimia, akenda Arafa, akatufu, akasai, akanyoa. Hii ndio itakiwavyo. Hizi ndio arkanul haji, hizi ndio nguzo za hija. Insha Allah taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa uhai, siku nyingine tutakuja kukuelezea wajibatul haji na tukuelezee tofauti ya nguzo na hija. Kwa nini hii wajibu ni lazima ufanye, lakini si kama nguzo, sababu hii waweza ufanye au ina mbadala. Hizi nguzo za hija lazima, huwezi kunena mimi sitaki kunyoa, utakuwa bado hujamaliza kumaliza hija. Haimaliziki hija yako paka unyoe. Huwezi kusema mimi sisai, haimaliziki hija yako paka usai. Huwezi kusema mimi sisimami Arafa, haitosihi hija yako. Huwezi kusema mimi sihirimi, haitosihi hija yako. Lakini wajibatul haji, mimi sitaki kubakia Mina, mfano mimi sitaki kulala Mina, nataka kulala mwenyewe hoteli Maka, sawa, kalale, utatoa penalty tu. Mimi sitaki kwenda Muzdalifa, sawa, usende, utatoa penalty. Hija itasihi, lakini una penalty. Mimi sitaki kutupa mawe, sawa, situpe, una penalty. Penalty kile utofanya katika wajibatul haji, penalty, penalty, penalty.
Tutakuja kuelezea insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam.